Sasa inakuwaga furaha. Haleluya. Tunakuwaga na program kama hapa na program na unaenda na program, tunaandika, nauliza mwaka ikianza, ni wangapi wako tayari kufanya kazi ya Mungu mwaka huu? Halafu sasa unaangalia kwa macho ya kiroho, huyo anaweza simamia mkutano, huyo anaweza fundisha, huyo anaweza hubiri. Haleluya. Sasa ukitaka kuja hapa hivi, unapata tu siku nyingine tuko tumekaa tu hivi hapa, tumekaa tu kwa madhabahu na tukuna kitu tunafanya. Watu wanatoka tu ndani ndani tu Mungu. Bwana asifiwe. Ndio wanahubiri. Kwa maana mimi ya kwamba we grow together. Hallelujah. That is our nature. We grow together. We don't want to dominate ya kwamba kila siku ni mimi, kila siku ni mimi. Na hata kila siku tu gani, hata kama ni nyama sina sitakupo. Utatamani umeenda siku moja. Haleluya. Kwa hivyo huyo ndio huwa tunafanya. Ndio maana leo na Mungu leo akaleta tunani, akaleta wainjilisti. Wacha watukoke. Bwana asifiwe. Leo akajua kwamba wainjilisti wangapi? Wewe unaangalia wengine na uangalii yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo asubuhi mliambiwa. Haleluya. Kama ni wenu ndio utaenda muangalie. Unaingia kwa hospitali unaangalia ati baba wewe ni mgonjwa, lakini jirani wengine wanakuwa hata ushughuliki kwa maana hao si wenu. Najua kitu kama huyu jamaa anakuwa unaona kama anakutusa, lakini ukweli anakuambia. Bwana asifiwe. Huyo ni mwinjilisti. Mwinjilisti atakwambia uokoke uende kwa Mungu ama ukufe. Haleluya. Sio pasa na kupembeleza sasa bado kuna neema. Kuna mwinjilisti anakuambia okoka. Haleluya. Ehe. Wote. Bwana asifiwe. Ni Mungu alipanga. Haleluya. Kwa hivyo shika njia ya Mungu, fanye nini? Jiangalie tabia zako ndio ulaumu wengine. Na akasema ati kumbe wengine kuna wengine wanasengenyanga mapasta. Nyinyi mnataka kulaaniwa. Alisema lakini kuna wao wasio hii kanisa wako huko nje. Akimwambia wasipate laana. Unaona huyu jamaa? Ni Mungu alimuita. Sasa wewe ukiamka unaanza kutembea siku hizi, siku hizi, siku hizi. Mdomo wako inaenda hivi. Haleluya. Waachia Mungu amhukumu. Bwana asifiwe. Wewe achana na yeye. Wewe achana na mimi. Bwana asifiwe. Wachana Mungu anihukumu. Wewe kuwa msafi vizuri tutafuta ile uko msafi.